Okay, so isiwe tabu, nimeona nikuonyeshe tu ni scale hapa hapa nifanye mabadiliko na wewe ukiwa unaona, labda inaweza ikakuletea shida. So kwako wewe ambaye unataka ufanye mabadiliko kama ya kwangu, kwa maana kufanya labda tundu fulani liwe kubwa, hakikisha umechagua kile ambacho kinakata object, kwa maana ile object ambayo inafanya boolean, alafu chagua almost kila kitu ambacho kipo pembeni yake and then unaweza ukascale sasa. So mimi nimevichagua hivyo and then naweza nikaenda katika edit mode, alafu nikachagua vertices zote tena and then S and Z. Okay, so nitatanua hilo tundu la USB mpaka pale mahali mimi nataka and then itakuwa ni simple like that. Tunahamia huku juu, huku chini almost kila kitu kimesha kamilika. Tunahamia huku juu ambako tunatengeneza mfuniko wa hapa juu, lakini niliahidi kwamba huku ndani tutaweka speaker fulani hivi ambapo hakuna mtu atakayeiweza kuiona, lakini ni kwa sababu tu ni hivyo tu, yani ili tuendelee kufanya vitu kwenye 3D na uone jinsi vinavyofanyika, lakini haina umuhimu wote by the way, unaweza hata ukaacha, labda tu kwa sababu kutakuwa kuna vitundutundu kwenye speaker, utaweza kuweka kitu chochote ambacho kitazuia, lakini ya, mimi nimechagua kwamba tunakwenda kufanya hicho kispika cha ndani. So nakwenda kudrop hapa reference zake ambazo zinahusu hiyo speaker yenyewe. So ni hii hapa, na vile vile na drop hapa pia na hapa na drop hiyo, then G naiweka hapo hivi, shift and S cursor to selected. Hii hapa ndio natumia kama vile ya kwanza kwa ajili ya kwanza kutengeneza hizo reshape. So yeah, G and Y kwa ajili ya kuirudisha nyuma. Okay, hii nikiwa nimeichagua G and Y hapo hivi, shift A na add hapa circle, R katika edit mode, R and X na rotate 90 degrees and then ina scale namna hiyo, linakuwa likubwa, baadaye tulifanya liwe lidogo, no problem. So mpaka hapo E and S na scale kuelekea ndani, probably nikiwa katika wireframe mode naona vizuri zaidi. And then sasa kutokea hapa ni kwamba inaanza kuingia ndani. Kuna shape fulani kwanza hapa ya kama vile tuta, ambapo ili tuta and then inaanza kuingia ndani. I don't know, mi hii naiona kidogo kama vile imeshaanza kuingia ndani, so ndio kitu ninachoenda kufanya. So E and S inaingia ndani and then katika top view G and Y naitoa nje kidogo, G and Y namna hiyo, yani inaingia ndani kidogo namna hiyo. And then katika front view E and S naingiza mpaka hapo, naiachia hapo, and then E and S na kwenda kabisa all the way mpaka hapo. Katika top view na press G and Y kwa ajili ya kurudisha nyuma namna hiyo, and then mpaka hapo. So E and S kwa ajili ya kuingia ndani mpaka hapo, E and S ndani kidogo mpaka hapo, and then E and S kwa ajili ya ndani tena, lakini hii hapa ni kama vile kale kaseko kale, so naenda kukatoa nje namna hii, G and Y by the way katika Y namna hiyo. So labda tena E and S kuelekea ndani and then G and Y kwa ajili ya kukatoa nje, G and Y. Mbona naikosa Y, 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 Y. So E and S ndani, G and Y hapo hivi, then E and S maybe tena tena ya tena G and Y kidogo kidogo sana, and then labda unaweza ukamalizia kwa kufill face guess F. So yeah, hako ni hako, and then hapa hivi naenda ku add loop cut moja hapa, and then katika top view na press G probably mbili itapendeza zaidi, so control R add mbili, and then katika top view nikiwa bado nimezichagua na press G and Y kwa ajili ya kuzitoa nje namna hiyo, kwa ajili ya kutengeneza kale ka tuta kaliko vimba. And then na vile vile hapa hivi ipo naenda kutoa mbili na penyewe katika top view G and Y naenda kuzitoa namna hiyo. So yeah, kuna nyingine? I don't think so. Yeah, hakuna. So hii hapo speaker yetu, boom. Nakwenda ku extrude kuelekea ndani kidogo, so E and Y mpaka hapa tutakuja kuipokea kwa mwendelezo, lakini pia ninakwenda kuchagua vertices chache ambazo zitakwenda kutengeneza haka kasmaku huku nyuma mpaka nyuma anafika by the way, yeah. So hako kasmaku probably nitakatengeneza kutokea hapo, so nime control R kwa ajili ya ku add hiyo loop cut hapo, and then ninachokifanya ni kwamba naenda kusema shift and D namna hiyo, And then nikiwa katika Y, nimelock katika Y, yani move katika Y na imovizisha probably mpaka hapa hapa tu. And then E and Y inaenda kuwa probably mpaka hapa hivi. Ya tosha kabisa. And then yeah, so control ni R na add your loop cut hapo, and then S and Y na scale ziwe nene nene, and then shift and D kwa ajili ya kuduplicate, and then E kwa ajili ya kuextrude, alafu nime right click kwa ajili ya kucancel, and then Alt and S. Alt and S inakuruhusu wewe kuscale along the normals. Alt and S utascale along the normals. Sasa hapa nimesema Alt and S alafu na hold shift ili ni scale kidogo, so namna hiyo. Yeah, jifunze Alt and S. So E tena na ku S na kuscale kwa maana hiyo, and then F kwa ajili ya kufill face. So tuna kitu kama hicho. So naweza nikachagua hizi za huku na hizi za hapa, yani nimechagua edge loop hii hapa pamoja na edge loop hii hapa. Nime hold alt nika click hapa, and then nika hold shift na alt nika click hii ya pili, zote zikawa zimejichagua, and then control na E, control plus E, nakuja edge selection, edge menu hapo, nachagua hii hapa inaitwa bridge edge loops. So nikichagua hii hapo zinajiunganisha namna hiyo, boom, zinakuwa kitu kimoja. So hapa niki right click nikasema shade smooth, inaonekana namna hiyo, lakini niki control na namba 2 kwa ajili ya kuweka subdivision surface inakuwa more smooth. So hapa naweza nika tight baadhi ya edges ili zionekane vizuri vizuri, kwa mfano hizi za huku pembeni. Vile vile na hapa hivi kwenye hii ridge tuta nita tight namna hiyo, and then hata humu ndani hizi tuta la huku nita tight, okay, namna hiyo na okay, sio hapo katikati, namna hiyo. So I'm pretty sure unajua nini unaweza ukafanya. Mwisho wa siku nakawa na kaumbo fulani kama ka speaker, labda huku kwenye smack na penyewe nita tight, na hapa hivi hichi kidude hapa nitakitight hichi kismaku chenyewe sasa, na hapa labda control R namna hiyo. So yeah. Okay, smaku labda ni ndogo, I don't know kwa nini nimeiona ndogo. Unaweza ukachagua hizo vertices G and Y kwa ajili ya kuitoa nje iwe kubwa kubwa namna hiyo. So it's up to you by the way, hii haionekani kama nilivyosema, lakini yeah. So nikiwa katika edit mode nachagua yote kabisa and then R kwa ajili ya kurotate, na rotate inakuwa namna hiyo nyuzi 90. Unaweza ukatype 90 ikawa imegeukia juu, and then unaweza ukachagua hata hizi edge loop hii hapa ya katikati kabisa, and then shift and S cursor to selected kwa ajili ya kuleta cursor hapo. Ukiwa katika object mode, right click and then sema origin to 3D cursor. Lete origin yako iwe hapo ili iwe rahisi kwetu sisi. So hizi hapa tunaweza tukazifuta mpaka tufike kwenye shading ndio tunaweza tukazihitaji tena. Okay, origin tumeiweka hapo katikati. Njoo hapa kwenye speaker, nenda katika edit mode, shikilia alt alafu chagua hiyo loop hiyo nzima, and then shift, hold shift na S, njoo hapa cursor to selected tena, njoo katika object mode, chagua hii speaker, shift and S tena, sema selection to cursor, yani kwamba hiyo speaker iende pale cursor ilipo. So naenda katika top view and then ina scale iwe katika size ya speaker, and then maybe front view G and Z kwa ajili ya kuishusha probably mpaka hapa. Labda kuiscale zaidi katika top view, probably hapa hivi. Hakuna chochote kitakachoishikilia, lakini ya ipo hapo. So hiyo ni upande wa speaker. Na kwenda kutengeneza sasa kile kinachofunika hapa juu. Lakini kabla sijakitengeneza hicho kinachofunika hapa juu, nitapenda kwanza nitengeneze umbo fulani hivi kama vile linakuwa ni urembo fulani, yani urembo, alafu ndio sehemu ambayo nimeamua kwamba button za touch zitakuja kukaa pale juu. Kwa katakuwa upande huu hapa na upande ule mwingine. So let me show you, ngoja nikuonyeshe kile ambacho nakimaanisha. Nitakachokifanya hapa, ninakwenda kuchagua, labda tu niondoe hii hapa subdivision surface kwanza, alafu nikisema namba pad slash ili nibaki peke yangu. Ninakwenda kuchagua hii loop cut ya huku chini peke yake, and then shift and D, and then labda naishusha chini kidogo na hapo, alafu na press P ikiwa bado imechaguliwa, P, and then na separate by selection hapo, narudi katika object mode and then inakuwa nina haka kakitu hapa ambapo ndo kanakuwa kama vile ka decoration ya hiyo speaker. So hapa naweza nika double click and then nikasema underscore DC decoration namna hiyo. So nikiwa nako hako peke yake, nikiwa katika Edit mode, ninachagua baadhi ya vertices ninazozitaka mimi. So huu urembo ninataka utokee hapa mpaka hapa. Nachokifanya ni kwamba nina drag kuchagua hizo vertices peke yake. Kama unataka zaidi it's you by the way, unaweza ukataka kawe kakubwa zaidi, lakini hata hujui ni nini ninachokitengeneza. So reference ipo kichwani mwangu, so you better watch. So Control and I kwa ajili ya kuchagua inverse selection, yani kuchagua vile ambavyo nilikuwa sijavichagua, and then X kwa ajili ya kudelete, una delete hizo vertices zote. So umebakiwa na hako kakitu, nachagua hizi vertices mbili za huku mwishoni hizi, Shift and S kwa ajili ya kuweka cursor hapo katikati, and then nachagua kila kitu, and then Shift and D kwa ajili ya kuduplicate, na right click kwa ajili ya kucancel ili kirudi pale pale, and then nina rotate kwa kuhit R and X, nina rotate. Of course sitakiwi ni rotate hivyo. Kwanza hii cursor nimeileta hapa ili ni rotate along the cursor, so nitaka nisahau. So ninachokifanya ni kwamba ninachagua, okay, shortcut yake ni hii hapa, kamshale kanakoelekea kushoto haka hapa kwenye keyboard, lakini kama unataka unaweza ukaja hapa ukabadilisha ukaja kwenye 3D cursor, yani kwamba pivot point au transformation itokee along 3D cursor. So R kwa ajili ya kurotate, unaweza kuona tayari sasa hivi na rotate kutokea pale 3D cursor ilipo, and X, and then nina rotate negative 90, yani kaelekee juu namna hiyo. So nikiwa nimerotate negative 90 hapo, ninachagua kila kitu, ninaweza nika press slash nikatoka slash tena nikarudi, kakiwa kamebakia sasa peke yake. Kumbuka hii vertex na hii hapa bado hazijaungana, so nikichagua kila kitu naweza nikasema M alafu nikasema by distance, so tayari zitakuwa zimeungana hizi vertices za vertex ya huku pamoja na ya huku. Nachoenda kukifanya tena hapa, ninachagua hizi vertices zote 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. By the way, naachilia hiyo moja hiyo kwa sababu haiwezi kukubali kama na yenyewe nikiichagua, and then control pamoja na E nasema tena bridge edge loops namna hiyo. So nitakuwa nimezi bridge namna hiyo, nachagua sasa na hizo nazimalizia namna hiyo, pamoja na hiyo kuna zimalizia namna hiyo zote kabisa, and then na click F kwa ajili ya kufill namna hiyo, kufill face. So baada ya hapo nachagua kila kitu and then na press E kwa ajili ya kuextrude na extrude kuelekea ndani namna hii, sio pakubwa sana, and then katika object mode na control namba 2 kwa ajili ya kuongeza subdivision surface. Lakini ya kumbuka kwamba hii hapa tuli duplicate kutokea kwenye speaker, kwa hiyo ina maboolean manini which is unnecessary. So ninachofanya ni kwamba nazi delete hizi booleans zote kabisa hapa, naachilia hii hapa subdivision surface inakuwa ni hiyo, and then ninachoenda kukifanya ni kwamba ninachagua edge loops hizi hapa zote hizi kwa kuhold alt pamoja na shift, and then ninazichagua pamoja na hizi za pembeni, usiziache namna hiyo, and then control B kwa ajili ya ku add bevel. So bevel yetu inakuwa somewhere like that. Unaweza kuongezea loop cuts kadhaa hapo, chache, usiweke nyingi by the way. So tunakuwa tuna kitu kama hichi. So right click, shade smooth, toka huko kwa kubonyeza number pad slash, tunakuwa tuna kitu kama hichi hapa ambapo yeah, kipo hivi. Very good, yeah. Baada ya hapo ninataka hivi viwe viwili, so kawe upande huu pamoja na upande huu. Aka nina ka duplicate, lakini kabla sija ka duplicate natoka kwanza nirudi katika bounding box center hapa, and then shift and D, and then nina rotate nyuzi 180, unaweza ukatype ili kaende na upande wa pili. So tunakuwa tunaka kitu kama hichi, yani kwamba imefunuka fulani hivi, lakini lengo langu ni kwamba button za hii speaker zikae hapo hivi. So kilichobakia hapa ni very simple, ni mfuniko wa hapa juu. So huu mfuniko hapa juu na wenyewe tunakwenda kuchagua hiyo vertices ya loop cut nzima hapo kwa hold alt na ku click, and then shift and D kwa ajili ya kuduplicate, and then P kwa ajili ya kuseparate, and then unaweza uka rename hapa speaker labda top cover, speaker top cover namna hiyo, and then ukabonyeza namba pad slash kabaki peke yake. Alafu of course tunakwenda kutumia boolean, lakini hizi za size zote kwanza zitoe hizi, na hata hii hapa subdivision surface tunaweza tukaitoa kwa sababu hatuihitaji, tutahitaji boolean kama boolean peke yake. So ninachoenda kufanya ni kwamba nachagua kila kitu and then na hit F kwa ajili ya kufill hiyo face, and then na press E. Kwanza ngoja nirudi huku hivi, mfuniko unaonekana namna hiyo, labda ni uscale zaidi kidogo uingie ndani, and then na press E kwa ajili ya kuscale kuingia ndani zaidi namna hii, so mpaka hapo hivi namna hiyo. So tuna kitu kama hicho ambao ndio cover ya speaker letu. Labda hapa nifanye Fanye subdivision surface iwepo ili tuone kila kitu kipo sawa. Yeah. Kuna mambo mawili. Of course unaweza ukatumia texture kwa ajili ya kutengeneza hayo matundu. Texture yako inakuwa ni black and white, kwa maana yani vile vilingo vilingo vinaweza vikawa black au vikawa white, ili uiambie software kwamba kipindi una render sehemu hizi hapa render transparent, vitakuwa mwisho wa siku vitaonekana kama vitundu, vitundu vitundu. Na hiyo ni njia inaweza kuwa ni rahisi kwa wewe ambaye labda mashine yako sio nzuri sana, kwa sababu hapa tunaenda kugenerate a lot of vertices. Lakini mimi nachagua kwamba tunaenda kugenerate a lot of vertices tu. Nitasema kwamba hizo vertices tunazozi generate hazitokuwa so much smooth ili tusizilalamishe sana kompyuta zetu. So number pad slash ili nibakiwe na hicho peke yake, and then shift and S kwa ajili ya kusema cursor iende center. Na probably ingekuwa katika edit mode ingekuwa vizuri zaidi, shift and S ili ije hapo center katikati. And then shift A na kwenda ku add kitu ambacho kitatengeneza sasa hivyo vitundu ambapo inaenda kuwa ni hii hapa a cylinder hii hapa. So cylinder hii inakuwa ina vertices kama weka ziwe chini ya 12. Kama kompyuta yako inazingua unaweza ukaweka 8 hivi. Kama kompyuta yako ni powerful unaweza ukaweka 12, sio mbaya. So yeah, mimi nimechagua kuweka 8 and then nimescale kawe kadogo kwa sababu ni mfano wa tundu, and then labda control I mean S shift and Z kwa ajili ya kuscale along X and Y peke yake. Kumbuka matundu tunayoyatengeneza ni makubwa kidogo na reference yetu tulikuwa nayo hapa hivi, haya hapa. So kana kuwa kakubwa kubwa fulani hivi yani. Yeah. Especially kwa kuwa ndani tumepafanyia kazi, so why not na penye pakaonekana. Hapa hivi nakwenda ku add sasa generate, and then nakuja hapa na add array. So ninatengeneza grid fulani hivi. So naweza nika press G nikaiweka labda let's say hapa ya hapa hivi, and then nina generate number of arrays namna hiyo, yeah. And then nasema tena add modifier, nasema array. Hii array na kwenda so array ya kwanza ni hii hapa, imegenerate zile za huku. Hii hapa array ya pili na generate na kama vile mstari imechukua kutoka hapa inatengenezea hapa tena inaendeleza hapo hivi, lakini mimi ninataka yenyewe isigenerate katika x factor. Hapa tuweke 0 factor, factor x iwe 0 pamoja factor y iwe ni something like negative. Naweza nika hold shift afu nika click na ku hold nikawa nina kwenda kushoto na kulia kwa ajili ya kutafuta umbali ninaoutaka. So probably labda 1 point, let's say 1.15, yeah, 1.15 sio mbaya. Na nilitaka kusahau kwamba hivi vitu havitakiwi viwe karibu karibu. Kwa hiyo hata hii hapa ya juu probably labda tuipatie 1.15 maybe, which inatupa gap fulani hivi ambayo ni kubwa. Labda haka tunaweza tukapunguzia ukubwa zaidi sasa namna hiyo. Probably yeah, hapo hivi. Labda ongeza namba, boom, hapo hivi. And then na huku chini ongeza namba kwa ajili ya kufunika pote kabisa namna hiyo. So yeah, hivi ndivyo vitundu vya spika yetu vinaenda kukata. So nachokifanya hapa na apply kwanza hizi array mbili, so nakuwa na grid ya mesh kama hii hapo. So nachagua ile sehemu ya speaker yetu, naenda kusema add boolean, and then hapa katika boolean nachagua hizi hapa, and then unaweza kuona kwamba tayari imechukua muda tu kucalculate kupata tu matokeo kama hayo. So nikichagua hii afu nikasema H kwa maana ya kuihide, unaweza kuona kwamba tuna kitu kama hichi hapa, which is very good by the way. Labda tungetengeneza shape fulani kama hii, lakini it's not a time kwa sababu ya vile shape tulivyoviweka. Hii hapa inatosha. So right click, shade smooth. So yeah, everything takes time. So itatokea hivi vibaya vibaya, don't worry, njoo huku kwenye data and then hapa kwenye normal turn on hii hapa, and then itarudi kuwa vizuri. So nikitoka number pad slash, unaweza ukaona tayari speaker inaonekana namna hiyo. Ukitaka matundu yawe madogo zaidi, kumbuka hiyo ipo kwenye mikono yako mwenyewe. Kuna kitu sijakipenda hapa. Haya matundu sitaki yafike mpaka chini ya hii dude huko. So ninachokifanya ni kwamba ninakwenda kwenye ile boolean yetu tuliyo hide, so alt and H, and then kwa kuwa nimeiapply na kwenda katika edit mode manually, and then inaenda katika vertex selection mode, and then ipo katika wireframe mode, and then na press, sorry, nina box select namna hii, and then ninachagua hizo X na delete kuisaidia hata kompyuta labda isicalculate sana.
And then yeah, na hizi zingine huku hivi nazicholea, so naziondoa hizi hapa, X delete namna hiyo. So hizi zilizobakia ninaweza nika press G and Y kwa ajili ya kuzirudisha kidogo ziwe center. So kama inazingua zingua, yani inakuwa slow, unaweza uka turn off kwanza hii modifier ya boolean. So ukachagua hii plane and then ukaenda kwenye modifier uka turn off for now, and then ukachagua hivi ukaviweka pale ambapo wewe unataka. So hapa hivi. And yeah, unaweza ukaenda zaidi ukawa katika wireframe mode ukachagua kwa kuhit L, kwa mfano hako L L L L L, hivi vyote ambavyo huvitaki hivi, ukawa una click to L, unakakaribia, una click L and then una ili kwa ajili ya kuvifuta by the way. So unachagua hivyo vyote hapo. So yeah, hivi vyote vinavyozidi zidi unaweza ukahit X and then ukavi delete kwa ajili ya kupunguza computer is calculate sana. So naweza na turn on tena modifier hii ya boolean, alafu nachagua haya yaliyokata and then na click M naweka kwenye bool huku hivi. Okay, so yeah, hiyo ni namna ya kutengeneza hizo detail, na kama unavyoweza kuona ni speaker almost imekamilika kabisa. Bado kitu kimoja tu kuongezea ambapo ni logo. Tukutane katika video inayokuja tuweze kuweka hiyo logo ya CG Yollo and then yeah.